Na karibu ndugu mtazamaji, tunaendelea na masomo yetu yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product ya Jumba la Lishe. Natumai una afya njema kabisa. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo tunataka tuangalie namna ya kutibu magonjwa ya mapafu, pulmonary disease ama lung disease, kwa kutumia vitu vya asili kabisa. Tunaenda kuangalia namna ya kutibu ugonjwa wa TB, tuberculosis, unaona, ama kifua kikuu kwa Kiswahili. Lakini pia tunaenda kutibu tatizo la kupumua kwa shida. Yaani kama unahisi kifua kizito, ni kizito sana na unapumua kwa shida, basi mchanganyiko ambao naenda kukuelekeza itakutibu vizuri sana. Lakini pia tunaenda kuangalia namna ya kutibu ama kuondoa mucus au kamasi katika mapafu yako ambayo inakufanya usipumue vizuri. Lakini pia tunaenda kutibu makohozi na kikohozi ambayo ni chronic. Unaona, ambayo imekaa muda mrefu, mtu anakohoa sana mara kwa mara, basi tunaenda kushughulikia hilo tatizo kwa kutumia mchanganyiko ambao naenda kukuelekeza muda si mrefu. Lakini pia kwa wale watu ambao wametumia ugoro kwa muda mrefu pamoja na tumbaku, na kwa wale ambao wamevuta sigara kwa muda mrefu, yani cigarette, basi tunaenda kuelekeza namna ya kusafisha mapafu ili wakae vizuri. Na kwa wale ambao pia wanahisi harufu ya damu kwenye mapafu, umeona, ama unakuta akikohoa anatoa damu, basi tunaenda kutumia mchanganyiko nzuri sana kwa tatizo hilo. Kiufupi ni kwamba kama una shida yoyote ama unasumbuliwa na ugonjwa wowote kwenye mfumo wa mapafu au kifua, mfumo wa upumuaji, basi hii tiba ambayo naenda kukuelekeza leo hii itakusaidia sana. Kwanza inatakiwa uwe na yai, ndugu mtazamaji, yai la kuku ya kienyeji nzuri kabisa. Na hapa tunaenda kutumia kile kiini, lakini pia tunahitaji tangawizi kama hivi, tangawizi mbichi, na pia tutahitaji asali OG kama hivi. Sasa basi, inatakiwa uchukue kiini cha yai, unaweka kwenye blender ndogo, alafu unachukua tangawizi mbichi baada ya kuosha vizuri na kukuna vizuri kiasi cha dole gumba, unachanganya na kiini cha yai, alafu unachukua na asali kidogo kama vijiko vikubwa labda vitatu, unachanganya kwa pamoja. Kwa hivyo unaweza ukasaga kidogo kwenye blender iwe kama ujiuji ama tope tope. Aidha unaweza ukachukua kikinu fulani ama kitu chochote ambacho unaweza ukachanganyia huu mchanganyiko vizuri kabisa. Tunataka iwe kama ujiuji, mithili ya ujiuji. Huo mchanganyiko ni nzuri sana. Ukishapata huo ujiuji, inatakiwa utumie kijiko kikubwa kimoja kutwa mara tatu mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Itakusaidia sana. Nimesema kwamba chagua yai la kuku wa kienyeji ambayo ni OG kabisa, sio mchanganyiko. Chukua kile kiini tu unachanganya na ujiuji wa tangawizi, alafu unachanganya na asali yako vizuri kabisa. Nimeona watu wanahangaika sana, wanateseka sana. Kama unakohoa, hautakohoa sana, utakaa vizuri. Kama una kifua kikuu itakusaidia sana, utapata relief kubwa, utapata matokeo mazuri sana. Kama una shida yote kwenye mfumo wa upumuaji ama una mucus au kamasi kamasi, basi tumia huu mchanganyiko, itakusaidia sana. Utatumia mpaka pale utakapoona matokeo mazuri ndipo utaacha, lakini tumia mfululizo, tumia mfululizo na utapata matokeo mazuri sana. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza mchanganyiko wa vitu vitatu ambavyo vitakusaidia kusafisha mapafu na kuondoa magonjwa kwenye mfumo wa upumuaji. Kuna yai, kuna tangawizi, lakini kuna asali. Changanya huo mchanganyiko na tumia kwa uaminifu mkubwa, utapata matokeo mazuri sana. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.